Ujauzito?
Ndiyo baba.
Subhanallah.
Baba, ule ni ujauzito baba yangu.
Toka lini mwanaume akawa na ujauzito? Hebu acha kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Dokta.
Mama, usiingiliane kwenye kazi. Kaa pale.
Sawa.
Mama tafadhali kaa pale.
Dokta.
Mama nakuomba kaa pale. Kaa pale.
Sawa, nimekuelewa dokta. Nataka.
Mama, usiingiliane kwenye kazi. Kaa pale. Tafadhali. Kakae. Kakae. Mama.
Nimekuita hapa na taarifa. Kuna mdada alikuja kwa kina Kapipi kuja kuitafuta ile cheni na amefanikiwa kuipata, ila cha ajabu amemvalisha konki.
Melina, yule mdada alitumwa na Dola. Baada ya kufika pale akamsaliti Dola, ndio maana ile cheni akamvalisha konki. Kwa hiyo usishangae kuhusu hilo. Na kingine, Dola kaingia katika mtego wa Busaru, mganga wake na Kapipi.
Unataka kuniambia Kapipi kashampata mama?
Hapana, Kapipi bado kashikiliwa na Dola.
Tunafanyaje ili kumpata Kapipi?
Kwenye hilo jambo tufanye kama tulioni, tumwachie Busaru mwenyewe. Kama kaweza kumrudisha mama, na Kapipi hatoshindwa kumrudisha.
Ila unanishangaza, kumbe kuna mganga anaweza kushinda nguvu na uwezo.
Hayo mengine hayakuhusu. Binadamu kuna kuzidiana.
Mama, pole sana.
Asante dokta. Vipi hali ya mume wangu anaendeleaje?
Mume wako hatupo naye tena.
Dokta, sijakuelewa unamaanisha nini?
Mume wako hatupo naye tena. Na bili inayosoma hapa ni milioni 20 na kwa siku ni 50,000 endapo mwili utapoendelea kukaa hapa. Hii ni Royal Hospital na sio government hospital. Kwa hiyo mamangu, kama unahitaji mwili uje na milioni 20 pamoja na 50,000 ya leo.
Dokta.
Pole sana mamangu.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu. Pita.
Asante.
Pita nani? Mlango upo. Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Karibu juu ya kiti, mbona umejitupa hapo?
Nashukuru baba, asante baba.
Eh? Hebu kaa karibu juu ya kiti.
Pananitosha baba.
Eh?
Nashukuru baba, pananitosha.
Mbona hivyo umekuja na hali sio ya taharuki vipi?
Mjumbe baba, naomba msaada wako babangu.
Mama, hebu subiri. Kwa sababu unaona umekuja muda wote unalia, yani sina cha kukusaidia, sijaelewa chochote. Una nini mama?
Mjumbe, mume wangu amefariki. Na nimeomba sitaweza kupata mwili mpaka nihakikishe nimetoa milioni 20. Mjumbe, toka nizaliwe kwangu sijawahi hata kushika milioni 1 wala milioni 2. Leo naambia nitoe milioni 20 mjumbe. Nitoe wapi na hali yangu hii?
Sasa unahitaji msaada kwangu upi? Unahitaji msaada gani ambao labda mimi nikusaidie? Utangaziwe msikitini kwamba umefiwa, au niwatangazie wananchi wangu kwamba umefiwa, au unahitaji sehemu ambayo ya kuzikia, ni maana ni kaburi? Una msaada gani ambao unahitaji kwangu?
Milioni 20 sina. Hivi jamani, madokta hao mbona wana huruma?
Unalia, unalia, hatutoelewana.
Mjumbe, mimi shida yangu barua tu ili niweze kupeleka huko nipate msamaha, nipate kuchukua mwili wa mume wangu. Mjumbe, mume wangu nilikuwa bado nampenda. Mume wangu bado nilikuwa namthamini, japokuwa alikuwa mlevi, alikuwa na maneno ya karaha, lakini alikuwa yuko moyoni. Mjumbe, naomba nisaidie baba. Naomba nisaidie mjumbe wangu.
Sawa, sawa, basi mama, mimi nimekusikia. Tuliza pumzi yako, tuliza pressure yako. Sawa mama, mimi nitakusaidia. Haya, huko unadaiwa bei gani?
Milioni 20.
Milioni 20. Kitambulisho cha NIDA unacho?
Hapana.
Kitambulisho cha kupigia kura unacho?
Hapana.
Sasa vyote mama huna hivyo. Hiyo barua tutaiandaa vipi? Kuomba msaada huko hospitali. Ikiwa mama vitu vyote hivyo huna, huna kitambulisho cha NIDA, huna kitambulisho cha kupigia kura, nikusaidie vipi? Basi wewe sio Mtanzania. Eh?
Mjumbe, usiseme hivyo baba, usiseme hivyo.
Mimi siwezi kukusaidia kwa sababu siwezi kukudhamini wewe. Kwa hiyo nakuomba mama, hebu fanya taratibu upate hivyo vitu. Labda tunaweza tukapata msaada wa kuandika barua wa kuwapelekea huko hospitali.
Mjumbe, hivi mimi nataka niulize, hivi hao madokta na manesi hawajui huu mchezo unaofanya sio? Kwa nini wanatukandamiza? Kwa nini wanatuumiza? Umefiwa na mume wako, umefiwa na mtoto wako, au na ndugu yako yeyote ambaye anakuumiza katika nafsi. Alafu anakuambia toa milioni 10, toa milioni 20, aliyekuwa ukiangalia katika familia hata milioni 5 hajawahi kushika. Kwa nini hawana huruma? Why? Kwa nini wanatutendea maovu? Kwa nini wanatufanyia hivyo? Huu ni uonevu. Mama, kokote ulipo, kama unaisikia sauti yangu, naomba tusaidie. Wananchi wako tunanyanyasika mahospitalini, hatuwezi kupata maiti mpaka kweli jamani, hela. Hela kitu gani? Hela ni nini?
Mama, mimi najua wewe ni raia wangu, sawa? Lakini kwamba sijakataa kukupa msaada, nimekuuliza hivyo vitu. Niletee mimi tujaribu kuandika barua, sema kwamba nataka kukusaidia.
Mjumbe, yaani bora ukose vitu vyote, lakini usikose kuwa na mume, wala usikose kuwa na mume hata siku moja, wala mke. Mjumbe wangu, naomba unisaidie baba, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie mimi mja wako, nimeumbuka mimi Mayosa jamani.
Sawa, basi mama, basi mama. Mimi nitakusaidia. Naomba tulia, sawa mama? Naomba basi, naomba tuliza pumzi.
Sawa.
Sawa mama?
Sawa baba.
Kuwa na amani mamangu. Sawa? Tulia hapo, mimi nitafanya msaada ambao nitakusaidia.
Sawa.
Sawa, karibu mama.
Aya baba, nitashukuru. Baba, nitashukuru baba.
Sawa. Hebu futa machozi yako. Tulia. Kwa hali jinsi ilivyo, mimi nitakusaidia. Nitatumia mimi kadi zangu, ila yeyote atakuuliza mwambie mimi ni ndugu yako. Umeelewa mama? Kwa mimi msaada wangu nitaufanya huo. Kwa naomba tuliza pressure yako mama.
Master, master baba. Master wangu jamani, mada wangu, Zuchu wangu. Mjomba nisamehe tu mwenzio, siwezi kustahimili, siwezi kuvumilia mjumbe. Naomba nivumilie tu baba. Jamani master, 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 ungeniona jinsi nilivyokuwa, ninavyohawa master jamani, kipenzi changu. Master, kwa nini umenifanyia hivi? Master, kwa nini umetangulia umeniacha? Why? Kwa nini? Nitaishije mimi Mayosa?
Dhofa alhali.
Bado anadaiwa pesa milioni 20 ya hospitali. Anaitoa wapi ikiwa hata milioni 1 hajawahi kushika? Hebu hili swala tuliangalie kwa upande wa pili. Mwisho wa picha ndio hapo tunakuta kwamba maiti inasusiwa, watu wa hospitali wanazika wao, mtu analalamika. Kiukweli kwamba swala hili si zuri sana. Tuliangalie kwa upande wa pili. Tuangalie kwamba watu ambao wanaofariki wapate japo hati ya msamaha, kwa sababu tayari mtu ameshafariki. Mada angeendelea kuwa hospitali angekuwa anapigania uhai wake, ni kweli bado madeni angeendelea, lakini mtu ameshafariki. Tuangalie kwa upande wa pili kwa kweli.
Wow, mama. Shikamoo. Nimefurahi kukuona mama. Pole na safari. Vipi huko utokapo? Sijakuona siku nyingi. Naona mama umechoka. Kwa nini usiende ukapumzike kidogo? Au nikupashie maji? Chai umekunywa kweli? Nikupikie chai mama? Mama, sasa mbona uongei? Utakuwa unaumwa mama. Mbona sikuelewi? Ngoja nikakuletee maji ya kunywa.
Wewe, hebu kaa hapa. Kaka yako yuko wapi Kapipi?
Mama, kaka si ulikuwa naye wewe?
Nahitaji kujua kaka yako yuko wapi?
Mama, taarifa nilizonazo, Dola akakushikilia wewe na kaka pia. Je, kaka yuko wapi?
Eh? Unasemaje? Kama amenishikilia mbona niko hapa?
Mama, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Ulipofungiwa wewe, ndipo alipofungiwa mwanao.
Unataka kuniambia kuna mtu anakuzidi wewe uwezo wako uliokuwa nao? Mpaka inafikia mimi nashikiliwa na kaka yako anashikiliwa. Wewe uko wapi? Na mwanzo ulikuwa nakutegemea wewe. Imekuwaje nguvu zako zimekwisha? Eh?
Kiufupi, alikuja kutafuta wewe utete. Dola alinizidi mimi nguvu, akamkamata kaka. Dola alivyokushikilia wewe akili, ndivyo alivyomshikilia kaka. Kwa mimi ninachokijua, kaka bado yupo Utete. Kuna mganga anaitwa Busalu alokusaidia wewe, alokutoa katika matatizo. Naamini hata kaka pia atamsaidia.
Kwa hiyo mmeamua kwenda kwa waganga? Eh?
Kama umepona wewe, naamini kaka naye atapona.
Sasa basi, naomba usijihusishe na hili swala la Dola, kwa sababu wewe umeshindwa kufanya kazi yako. Sasa tumwachie Mungu na serikali ndio atakayejua hatima ya mchawi ni nini. Umenielewa eh?
Mama,
Utaniambia nini nikuelewe? Kila saa mama mama. Umeona mimi nimekuitikia hapa. Maswala sijui ya safari, maswala sijui umechoka, sijui nini. Ninachokitaka namtaka mwanangu. Ulijiaminisha kwamba utaweza kumsaidia kijana wangu. Sasa hivi inakuwaje unashindwa nguvu na Dola? Afu unaniita mama mama.
Liso, kitu gani kinaendelea humu ndani? Mbona mama haongei na mimi kistaarabu? Amenikasirikia, shida nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia umemwongelesha haja kujibu?
Wewe ni mtu mzima ulioko humu ndani. Hem, jaribu kuniambia ukweli. Umemuuzi nini mama? Sio kawaida yake. Je, kaka hujamuona?
Kaka hajarudi.
Liso, ujue ni mtu mzima. Sio kila kilichotokea humu ndani unapaswa kumwambia mama. Punguza huko kwa mdomo. Kwa maana hujui anachokiwaza mpaka sasa hivi ni nini.
Laana ya mama,